Nchini TANESCO limepata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 18 kutokana na wizi wa vyuma katika nguzo za chuma za umeme wa gridi ya taifa mkoani Shinyanga katika kipindi cha kuanzia mwezi Februari mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Mhandisi mwandamizi wa TANESCO mkoa wa Shinyanga, Felix Olang, ameiambia Channel 10 kuwa wizi huo umetokea katika maeneo mbalimbali ya njia ya umeme huo kufuatia watu wasiofahamika kuiba vipande 200 vya chuma katika nguzo za chuma za umeme wa gridi ya taifa.
Kuanzia mwezi wa pili tumekuwa na cases kama sita ambayo imetokea eneo mbalimbali katika mkoa wetu, ina maana Shinyanga mjini pamoja na wilaya zake. TANESCO tumeshapata hasara zaidi ya milioni 18 ambayo ni gharama kubwa sana.
Baadhi ya maofisa wa shirika hilo wanasema kufuatia wizi huo, wananchi wamekuwa ndio waathirika wakubwa kutokana na kukwama kwa shughuli za uzalishaji mali na kuliweka taifa giza, ambapo wamewataka wanaofanya vitendo hivyo kuheshimu rasilimali za taifa.
Kwa hiyo wakielewa thamani yake kwamba unapolidondosha hili moja, kwanza gharama iliyo kubwa ni gharama kwa taifa, kwa maana kwamba yeye kama mwananchi anaingiza hasara shirika na analiingiza hasara taifa vile vile.
Swala la miundombinu ni swala la kwetu wote, sio swala la TANESCO tu. Lakini miundombinu hii inapokuwa inahujumiwa au inaharibiwa, maanake ni kwamba anayepata ule kuguswa moja kwa moja ni yule yule mwananchi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, Justus Kamugisha, amethibitisha kutokea kwa vitendo hivyo na kwamba watuhumiwa matukio hayo wanasakwa ili wafikishwe katika vyombo vya sheria. Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, John Mponeja, Channel 10.